Kule mambo yanayotendeka hapa kule hayapo. Ujinga unaoendelea hapa kule haupo. Sijui umeelewa? Kule kinachoenda kuangaliwa kwamba wewe una standard gani uliojiwekea katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana Simba tunakuwa bora. Na mfano mzuri wewe utaona, si wanaenda tarehe 19 kucheza, utaona kitakachokuja kutokea. Na Simba tarehe 20 utaona Gaborone kitakachomkuta. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, tutulie, tuupe utulivu uongozi, tuupe utulivu benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu, ili tuangalie tarehe 20 tunaenda kufanya nini. Lakini tukianza kupiga kelele, nilishawaambia siku zote, dabi ina constructive margin, dabi ina destructive margin. Dabi inaweza ikakujenga, dabi inaweza ikakubomoa. Sio, umeelewa? Kikubwa kinachohitajika hapa ni tolerance. Sisi tukae tusiangalie matokeo ya dabi, tuangalie jinsi gani tutatengeneza timu yetu kuelekea mashindano ya kimataifa.
IGB, unadhani sasa nini kifanyike kuelekea katika mchezo unaofuata, kwa maana mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, na mmeanza kufungua ligi kwa bahati mbaya kupoteza goli moja mbele ya Young Africans. Nini kifanyike katika kuelekea mchezo huu wa kimataifa?
Kwani hata msimu mwaka jana walitufunga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku sisi tumefika fainali, wao wameishia makundi. Na msimu huu vile vile watakuja wataishia njiani. Inawezekana raundi ya kwanza hii na Wiliete Benguela wakatolewa hapa hapa. Yaani hapa ndio utapata taswira kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi tu ya ndani. Sawa, yanakuwa mabovu, sawa, makamati kamati yao, mpira wa kichawi chawi, ndio vitu kama hivyo. Lakini kikubwa watu wa Simba tu watakuwa tuwe na utulivu. Yaani hichi ndio kipindi cha kuonyesha kwamba wewe ni shabiki bora. Sio, umeelewa eh? Yaani hichi ndio kipindi cha kuonyesha kwamba wewe ni shabiki wa aina gani. Na ndio maana umeona wana utulivu wao. Sio, umeelewa eh? Kwa sababu wanaelewa ndani ligi inaendaje, umeelewa bwana, mashindano ya kimataifa yanaendaje. Sisi maisha yetu yako kimataifa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Pengine usajili ambao umefanyika msimu huu, mechi ya kwanza mmepoteza ufunguzi wa ligi, unadhani mmepata vyuma kweli kweli au bado? GB, kwa mtazamo wako, wewe ni mtu wa football.
Wachezaji wengi ni wapya. Sio, umeelewa eh? Wachezaji wengi ni wapya. Wenzetu hao walichotuzidi kwamba wachezaji wao wengi wako ndani ya timu mule mule ndani, wanaelewa jinsi gani ya kucheza nini, ya kucheza dabi, umeelewa? Lakini sisi wachezaji wengi ni wapya na wachezaji wengine wametoka kwenye dabi zao zinakuwa ni dabi za kawaida. Kwa hiyo ndio maana unakuta experience ya kucheza dabi inakuwa inafanya nini? Inakosekana. Lakini bado kuna wachezaji wengine bado hawajaingia, kina Bajaber bado hawajaingia. Umeelewa bwana? Ukiangalia Jonathan Sowah bado hajafanya nini? Hajaanza kazi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Nafasi kama zile Jonathan Sowah aweza akafanya nini? Akakuacha. Hata mwalimu vile vile delaying ya kumchelewesha nani, kumuingiza nini Suleiman Mwalimu. Sawa eh? Vile vile nao imefanya nini? Imetugharimu kwa sababu Suleiman Mwalimu alivyoingia tayari umeona beki ya Yanga imekosa nini? Imekosa utulivu kwa sababu Suleiman Mwalimu ana uwezo mkubwa. Na ndio maana tumewambia watu wa Simba tutulie. Sawa bwana, tuupe utulivu uongozi, tuupe utulivu benchi la ufundi. Sio kipindi cha kuonyeshana vidole wakati timu kesho inafanya nini? Inasafiri inaelekea kucheza mechi ya kimataifa.
Pengine GB, tunaweza tukasema pengo la Jonathan Sowah alistahili kuwepo na angekuwepo pengine Simba ingepata matokeo mbele ya Young Africans.
Na ndio maana tulimuongeza, na ndio maana tumemsajili ili aweze kuongeza nini? Aweze kuongeza nguvu pale mbele. Lakini kutokana na kanuni zetu na sheria zetu kwamba alikuwa na red card, leo hakuruhusiwa kucheza. Lakini mimi naamini kabisa ufumbuzi utapatikana kwenye mechi mbili za ligi.
Bado na imani na mnyama Simba anakwenda kupata matokeo mechi inafuata?
Mechi inafuata tunapata matokeo, wala hatuna wasiwasi. Watu wa Simba ni wasikivu na ni watulivu. Na ninatumaini kabisa ni wanaelewa nini tunachofanya, nini tunachoongea. Na hii ndio kazi ya mainfluencer. Lakini kikubwa sawa, tunaasana wenyewe kwa wenyewe, tuwe na utulivu, tusiongee vitu vya ajabu ajabu, sawa, tusimguse mtu yoyote. Tuangalie ni matokeo, tuwe na tolerance. Kwa sababu tolerance maana yake ni agree of unpleasant situation. Yaani kukubaliana na kile kitu ambacho kutarajia. Kila mwana Simba aliingia humu ndani alikuwa anajua leo tunatoka na nini? Na matokeo. Lakini kwa sababu tumekosa, basi tuwe na tolerance. Imepotea hiyo.
Pengine swala la waamuzi vipi kwa upande wako?
Swala la maamuzi bado, waamuzi wa Tanzania bado. Sawa, bado, na ndio maana ile kanuni wamefanya nini, wameiweka. Lakini kikubwa waamuzi ni wale wale, bado waamuzi wa Tanzania maamuzi yao bado hayana busara. Hayana busara.
Pengine ingestahili kuletwa wale waliotoka nje, kwa mfano mechi iliyopita walitoka nje, maamuzi yao yalikuwa sahihi. Pengine ilistahili kuwa hivyo.
Waamuzi wa nje ni wazuri, hata Misri wenzetu unaona marefa wao wakubwa, lakini kwa nini hawawatumii kwenye dabi? Kwa sababu unapomgusa refa wa Tanzania lazima inawezekana akawa Simba au akawa nini? Akawa Yanga. Na ndio maana wenzetu Misri ukimgusa refa inawezekana akawa Zamalek au National Al Ahly. Ili kuondoa ile sintofahamu, watu wanaenda Spain, wanaenda Uswizi, wanachukua mwamuzi anakuja kufanya nini? Anakuja kuchezesha mechi. Kwa hiyo mimi nadhani ile kanuni walioiweka watakuwa ifanye kazi. Na sikuzani kwa nini hawakutaka kuitumia hiyo kanuni na wakati wameiweka wenyewe. Wangetuletea waamuzi wa kawaida, lakini sisi hatulalamiki kuhusu mwamuzi. Sisi tunachoangalia we going to focus nini? Forward. Sawa, tunaelekea Botswana sasa hivi.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Kikubwa ni kutulia tu, tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Wasiwe na wasiwasi, timu yao nzuri, wala wasiwe na wasiwasi. Sajili bado hazijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo watu watazoeana, tumpe ruksa mwalimu na uongozi tuwe katika hali ya utulivu ili tuweze kufanya nini, kuwapa morale wachezaji wetu wasiende kuboronga huko, kwa sababu ukianza kuwagusa sasa hivi wachezaji, ukaanza kuligusa benchi la ufundi, tayari tunaenda kuharibu na Gaborone. Sasa wewe jiulize, mechi ya Ngao ya Hisani na mechi ya maisha yetu hivi, kama mfano leo kufungwa na Yanga na kufungwa na Gaborone alafu ukatolewa, ipi ingekuwa ni sehemu yetu ya maisha? Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tutulie, tuangalie Simba inaelekea wapi. Kesho timu inasafiri, kwa hiyo lazima tuwe na utulivu ili watu wapate kusafiri kwa amani. Tuombee dua wachezaji wetu wafike, waende wakatuletee matokeo.
Shukrani sana JDC.
Asante sana.
Shika shika.
Usikimbie kaka, usikimbie, usikimbie, usikimbie. J Smart usikimbie, njoo. Eh bana, Simba Ulaya hali iko vipi kaka?
Eh bana, fresh fire moto Mukide. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tumejitokeza kwa wingi. Target tuje tunyanyue ubao, lakini ndio hivyo kama tulivyoona. Tumeona game kwa kweli, kipindi cha kwanza mimi sikuridhika na performance ya wachezaji wangu. Tulicheza chini ya kiwango. Kipindi cha pili baada ya kufanya hesabu ya Maema pamoja na mwalimu Suleiman, ndipo mpira ukawa umebadilika. Hayo ndo maoni ambayo niliona mimi football ya leo.
Eh bana, yanazungumzwa mengi, ulizungumza mengi kabla ya mchezo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo na vile mlivyotarajia.
Yani
Ni mnakili wazi kwamba Young Africans imekuwa ikifanya mabadiliko sahihi zaidi ya benchi la ufundi ambalo linaweza kuwapa kile wanachokihitaji.
sana sana mimi nasema wanaenda na bahati. Bahati sana sana. Ukiangalia tumekosa goli, nimehesabu mimi zimefika goli 7 za wazi. Clear kabisa goli 7. Na pamoja kwamba kipindi cha kwanza tulicheza slow, kipindi cha pili sabu zile mbili za Maema pamoja na Selemani Mwalimu, watani mashabiki zao waliwasha tochi, lakini baadaye walizima zile tochi. Tulikosa bahati. Mwalimu alikuwa, nafikiri alikuwa mzito wa sabu. Sabu kataka wachezaji, kashaletewa. Kataka wachezaji, kaletewa.
Kaishaletea.
Hainiingii wala hainifikirishi mchezaji kama Selemani Mwalimu au Maema waingize dakika 76 wakati unahitaji kunyanyua kwapa. Sijaelewa lengo lake lilikuwa ni nini mwalimu. Nyota wa mchezo kwa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi. Kwa nini mimi nilikuwa najitamba kwamba tutacheza pira singeli piano? Nikisema singeli nikitegemea Selemani Mwalimu, piano nikitegemea Maema. Sasa Maema na Selemani unakuja kuingiza dakika 76. Kuingia kwa wao wachezaji wawili ndipo Simba ikabadilika, tukacheza ule mpira wetu ambao mimi naujua. Kwa kifupi mwalimu leo amenifulisha bro.
Kwa hiyo ni mbinu zinazoikwamisha Simba Sports kupata matokeo dhidi ya Young Africans, sio ubora wa kikosi.
Sasa.